Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom. Nawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutupa kibali na neema ya siku ya leo. Tumeingia katika siku ya leo aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa kunipa kibali na neema cha kurudi tena na kuweza kurekodi ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neema ya Bwana Yesu Kristo, maana bila yeye hakuna jambo lolote wala neno lolote niwezalo kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza, nimwalike Roho Mtakatifu atawale ibada hii, atawale eneo hili. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumwa wako niko mbele zako sasa. Nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba ninapoenda kuanza ibada hii, nianze na wewe na nimalize na wewe, kama wewe ulivyo mwanzo na mwisho, hakuna mwingine zaidi yako. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaijaze nyumba hii, akajae katika ibada hii, akajae katika eneo hili, akashike kinywa changu, akashike sauti yangu, akashike ufahamu wangu, masikio yangu na kila nitakachokitenda mahali hapa. Useme kupitia kinywa changu, kupitia sauti yangu, ukaseme na watu wako, ukaseme na wale uliowakusudia Bwana, wakausikie ujumbe wako na yale yawapasayo kuyatenda katika kipindi hichi tulichonacho cha siku za mwisho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako, kwa maana bila wewe hakuna Mungu mwingine awezaye kuabudiwa wala kuokoa kama wewe, na kurudishia heshima na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ulionipa, ninafunga mamlaka zote za wakuu wa giza na falme zote za wakuu wa anga wa mahali hapa. Ninafunga milango yote ya kuzimu mikubwa na midogo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga malango yote makubwa na madogo ya ufalme wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga majeshi ya mauti na kuzimu, hayana nguvu katika ibada hii na kwa yeyote atakayesikia sauti hii, atakayesikia neno hili, atakayesikia somo hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nuru yako Kristo ikawafunike kwa kila atakayesikia sauti hii, atakayesikia maneno haya, atakayelisikiliza somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akafunguliwe, giza likaondoke ndani yake, bali nuru yako Kristo ikafunike maisha yake na kumwongoza, maana wewe ni taa ya miguu yetu, ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo, najiweka mikononi mwako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unitumie sawasawa na vile upendavyo, nikaufikishe ujumbe huu sawasawa na vile Bwana ulivyokusudia. Roho Mtakatifu ukaseme mwenyewe, Bwana ukaseme na watu wako, ukaseme na taifa lako, ukaseme na kanisa lako. Mfalme wa utukufu, najiweka mikononi mwako, ukaseme sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Mapenzi yako yakatimizwe kwa watu wako na katika maisha yetu, katika kipindi hichi tulicho nacho cha siku za mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza tukaanza somo sasa. Somo la leo siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 linasema mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho na mwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ni muhimu, ni muhimu sana.
Kwa sisi tulioko hapa duniani ambao tumepewa neema na kibali cha kuwa hai. Mahali popote utakapokuwa ukilisikiliza somo hili, usipuuzie wala usiseme tumezoea kusikia tu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, neno la Mungu ni nuru, ni taa na ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema, kichwa cha somo, mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho na mwili na ya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukishakufa kiroho na mwili utakufa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Kitabu cha Mwanzo kabisa, Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Nitasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliyenipa mamlaka na nguvu na uhai na sauti hii. Mahali popote ulipo unaisikia, si kwa uwezo wangu wala nguvu zangu, ila ni kwa uwezo wake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana leo hii unanisikia sauti hii, unaisikia kwa masikio yako. Naomba masikio yako ya ndani yafunguke na macho yako ya ndani yafunguke, upate kusikia, na masikio ya moyo wako yafunguke, upate kusikia na kuelewa nini Mungu amekusudia, upate kukisikia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Neno la Bwana linasema, Mungu akasema. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema, mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, maana yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa siku, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho. Mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke ili wakatawale, wakamiliki na kutawala. Na alipowaumba na alipomaliza, aliwabarikia, akawapa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu. Mwanadamu alikuwa hajapungukiwa na kitu chochote, na kila siku Mungu jioni alikuwa akimtembelea mwanadamu Kuja kusalimiana naye, kusema naye, kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, alitupa kila kitu, alitubariki, akasema tuzae na tuijaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu, tuendelee kitabu, twende kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 29. Mwanzo anasema alimuumba mwanamke, mwanaume na mwanamke, akawabarikia, akawaambia kazaeni mkaongezeke, kaijaze dunia. Na alitupa kila kitu tumiliki na kutawala. Twende Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana, alituumba kwa sura yake na mfano wake, tukatawale na kumiliki na tukaijaze dunia, tuzae na kuijaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri 7 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, Mhubiri 7 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, nitasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tazama, hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana amesema ametufanya sisi kwa unyoofu, ametupa kila kitu, ametubariki, ametuambia tukazae tukaijaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumefanya mavumbuzi, tumefanya vitu tofauti na vile Bwana alivyotuahidia, alivyotuambia tukavifanye toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametufanya kwa sura na mfano wake, tufanane na yeye, tufanye vile vitu ambavyo yeye anavitaka, tufanye mapenzi yake. Lakini sisi tumegeuka, tumekiuka amri zake na sheria zake, tunafanya yale tunayoona sisi yanatupendeza sisi, ambayo yanatupelekea kwenda motoni, ambayo yanaleta mauti ya kiroho na mauti ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu kabla hajafa mwilini anakufa kiroho kwanza, anakufa rohoni, ndio inakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, ndio inakuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mauti, anasema tazama, hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu. Mungu ametufanya tukiwa na kila kitu, ametupa kila kitu, ametubarikia. Akasema kazaeni mkaijaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba mwanamume na mwanamke, akawabarikia, akawapa kila kitu, katawale, mkamiliki na kutawala samaki wa baharini na vyote vitembeavyo na vitambaavyo katika nchi. Lakini mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi yasiyofaa, mavumbuzi mengi yaletayo mauti, mavumbuzi mengi yaletayo laana, mavumbuzi mengi yaletayo kila aina ya uovu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametuumba vizuri, ametuumba akatupa kila kitu, lakini sisi tumemwacha. Hata baada ya kipindi kile, baada ya shetani Ibilisi kumdanganya Eva, angalia, Mungu hakutuacha tuendelee kuteseka, aliamua kushuka, aliuvaa mwili, akasema acha niende niwakomboe wanadamu hawa niliowaumba kwa sura na mfano wangu, hata kama walinitenda dhambi. Alishuka akaja akazaliwa, akawa mtu, akaishi nasi, akala nasi, akakaa nasi, akasema nasi kwa jinsi ya rohoni. Alizungumza maneno, Mungu alizungumza maneno alipokuwa hapa duniani. Mwilini unayachukulia kama mwilini, lakini kila alichokizungumza kwa jinsi ya mwili yalikuwa amemaanisha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bado tulimkataa, hatukumkubali. Anasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali waliompokea wote walifanyika kuwa wana wa Mungu. Tuligeuzwa, tulioshwa, tulitakaswa kwa yule anayemkubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema alikuja kwa walio wake wakamkataa. Mungu ameshuka kwetu sisi aliyetuumba tukamkataa, ila wanaompokea, tunaompokea na kumkubali kwamba yeye ndiye Mungu aliyeshuka kuja kutukomboa tena, alimwaga damu yake kwa ajili yetu, anatufanya tena upya tunakuwa wanaye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu, tunazaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa anasema mhubiri, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi mengi sana yaletayo mauti. Mavumbuzi yote yasiyotoka kwa Mungu yanaleta mauti ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda taratibu. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 11. Wakorinto wa kwanza, haleluya. Mlango wa kwanza, mlango wa Korinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 12. Korinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza, mavumbuzi. Mwanadamu amevumbua vitu vingi vinavyompelekea kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, nitasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Mstari wa 5, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Mstari wa 6, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa. Mstari wa 7 narudia, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Mstari wa 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Mstari wa 12, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumu ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeenda mpaka mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Asema mwanamke hapo, ukiangalia asema mwanamke asipofunikwa kichwa au anapohutubu, ni kuhubiri, ni kusema habari za ufalme wa mbinguni, sio kufanya kitu kingine chochote. Au anapoomba, au anapoanza kugusa vitu vitakatifu, au anapoanza kutafakari mambo ya ufalme wa mbinguni, yampasa afunike kichwa. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Na mwanaume akifunika kichwa chake ni anaaibisha, au akiwa na nywele ndefu ni aibu, ni aibu kwake mwanaume kuwa na nywele ndefu. Lakini sasa hivi mavumbuzi wanasuka, wengine wanasema wanaita dread, si dread, wanasuka nywele wanaume, wanafuga nywele ndefu, wanasuka rasta wanaume kabisa, zinashuka mpaka mgongoni.
Hao ndio usiseme rasta, nywele za bandia, mawigi wanaweka, makope ya bandia, nywele za bandia, kucha za bandia, rangi wanaweka. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia haya maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwache. Bwana anataka mwache, mgeuke. Amesema amemuumba mwanadamu akiwa mnyofu na mkamilifu, akambarikia. Lakini yeye mwanadamu kwa kuona kwamba Mungu amemuumba isivyo sawasawa, akabuni mavumbuzi yanayoleta mauti. Mungu hajaumba mauti na hataki mwanadamu afe, lakini sisi wanadamu, shetani alipotudanganya, alipomdanganya yule mwanamke hapo mwanzo, ndipo mauti ilipoingia na mwanadamu akaanza kuleta mavumbuzi yake yanayoleta mauti. Hata sasa mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi sana, mengi sana, na hayo yote yanatoka kwa adui, ili tu watu waukose ufalme wa mbinguni, wasiingie ufalme wa mbinguni. Na ukimwambia mwanadamu haya maneno anakuchukia, anakwambia wewe umeyatolea wapi? Imeandikwa. Watu hawasomi neno la Mungu, na Mungu anapatikana katika neno lake. Yesu Kristo anapatikana katika neno lake, yuko kwenye neno lake. Ukisoma neno lake utakutana naye, utamsikia, atasema na wewe kupitia neno lake, atasema na wewe kupitia njia yoyote anayoipenda yeye au inayompendeza yeye, lakini anapatikana kwenye neno lake. Neno lake ni Mungu mwenyewe, neno lake ni moto, neno lake ni uzima, neno lake ndiyo sheria inayotakiwa kuongoza nchi na dunia nzima. Sio hizi katiba zinazoongoza nchi na dunia. Hapana, neno la Mungu, Biblia takatifu, neno la Mungu ndilo linalotakiwa kuongoza wafalme wa nchi, kuwaongoza wafalme wa nchi, na wafalme wa nchi ndio wasikilize watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu aliye mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi, kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye somo langu huko huko, tutaenda siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanamke anatakiwa afunike kichwa chake aendapo kusali au anapogusa vitu vitakatifu, au unapoanza kuomba, unapoanza kumsifu Mungu, unapoanza kuabudu, unapoanza kusoma neno, unapogusa vitu vitakatifu, inakupasa mwanamke kufunika kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa kufunika kichwa, kufunika kichwa. Na mwanaume hautakiwi kufuga nywele ndefu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda taratibu. Waefeso 4 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Tunaenda taratibu. Mavumbuzi hayo, wanasuka nywele, wanasuka rasta, wanaweka mawigi, wanaweka kucha za bandia, wanaweka kope za bandia, wanaweka lipstick mdomoni, wanaweka wanja. Hivyo vyote ni vya bandia. Hakuna hata kimoja kilichotoka kwa Mungu, hata kimoja. Mungu alipomuumba mwanadamu aliwaumba wawili, mke na mume, akawabarikia, akawaambia kazaeni mkaongezeke. Kwisha, hakuna kingine alichokiumba Mungu pale. Baada ya kutenda dhambi ndipo alipomuua mnyama akawavalisha nguo, baada ya dhambi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 21 mpaka wa 24. Tuone Bwana anasemaje. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24, mlango wa 4 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Bwana anasema wanadamu tumebuni mavumbuzi. Haya mavumbuzi yote yanaleta mauti, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amewakamata wengi kwenye hivi vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaume wanasuka nywele, wanaume wanabadilisha maumbile yao. Hayo ni mavumbuzi yote, na anayeyakusudia na mpango wote huo unaratibiwa katika ufalme wa giza kwa ajili ya kuwapoteza wengi, kuzuia watu wengi wasiuingie ufalme wa mbinguni. Na siku tulizonazo hizi ni chache sana, muda umeisha. Watu inatakiwa mbadilike, wanaume, wanawake, mbadilike, muwafundishe watoto wenu kuwamjue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Aliyetuumba sisi akatuleta hapa duniani tumwabudu yeye na tumtumikie yeye. Waefeso 4 mlango wa 4 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, nitasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, mvue ule utu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlifundishwa, ikiwa mlisikia, hapa mnasikia, mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Hizi ni tamaa zenye kudanganya, mavumbuzi, kusuka nywele, kwenda madhabahuni pa Bwana magotini, hujafunika kichwa kwa mwanamke. Mwanaume una nywele ndefu, unasuka rasta, mwanamke unasuka rasta, umeweka hereni, umevaa mikufu, umevaa cheni, umeweka mapete mikononi, umeweka rangi, umeweka kucha za bandia, umeweka mawanja, umeweka malipustiki. Hayo ni mavumbuzi. Bwana anasema uvue utu wako wa zamani, mwenendo wako wa zamani uache. Wanawake wengine mmeokoka kabisa, mmejaa mpaka Roho Mtakatifu, lakini hamtaki kuacha mavumbuzi, mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie kwa wanawake, nywele za rasta, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, ukiweka nywele ya bandia kichwani unakuwa tayari na connection ya ufalme wa giza. Hata ukienda hekaluni, ukienda kwenye jengo la kuabudu, utaabudu sawa, lakini connection ya ufalme wa mbinguni, ya ufalme wa giza itakuwa pamoja na wewe. Rada za ufalme wa giza zitakuwa zinakuona mahali popote utakapokwenda, na chochote utakachokipanga kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako, ufalme wa giza utakuwa unajua kile utakachokipanga wewe, uwe mwanamke uwe mwanaume, unayesuka, unayeweka rasta, unayeweka mawigi, unayeweka kope za bandia, unaweka mawanja, unaweka makucha ya bandia, vyote unavyovifanya, rada za ufalme wa mbinguni zinanasa kile unachokiwaza, kile unachokifikiria, kile unachokitamani, kile unachokitaka. Ufalme wa giza wanajua, kwa sababu wewe connection yao na rada zao zinakujua, na kodi zao zile za vitu vyao unavyo. Kwa hiyo wakiangalia kwenye rada zao wanakuona, wanaangalia system ya ufahamu wako na kumbukumbu zako, na kitu gani unakiwaza na kitu gani utafanya hapo mbele. Kama wewe ni mtumishi au ni mama mtumishi, unavitumia hivi vitu, acha kuanzia sasa, acha eleni, acha bangili, acha mikufu, acha mapetepete haya, acha manywele ya bandia, acha mawigi, acha wanja, acha lipstiki, acha mavumbuzi yote, nguo fupi acha, mavazi yasiyompendeza Mungu acha, viatu virefu acha. Unachukuliwa. Ndio maana unashangaa huduma nyingi zinaanguka. Unakuta mtumishi wa Mungu ana utukufu wa Mungu kweli, lakini unakuta kama ni mama anatumia au na baba naye yuko, au mama anatumia baba amesimama, utakuta taarifa wanashangaa kila ukijaribu kufanya hivi, shetani anainua vikwazo, kwa sababu taarifa zenu zinafika kupitia vile vitu anavyovitumia aidha mama au baba ndani ya nyumba, ambavyo ni vya ufalme wa giza. Maana kitu chochote cha ufalme wa giza kinawasha taa nyekundu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kile kitakuwa mlango wa adui kuingia katika hiyo nyumba au kuingia katika huo mwili wa huyo mtu na kuangalia ni kitu gani huyu mtu, system ya huyu mtu inawaza nini sasa hivi, anataka kufanya nini, hapo mbele atafanya nini. Wanajua, wanaanza kudhibiti. Hata kama unataka kuomba, unaweza ukashangaa ukitaka kufunga unazuiliwa, huwezi kufunga, kwa sababu wanajua huyu mtu anataka kufunga na akifunga atapata majibu yake sawasawa na vile atakavyomwomba Mungu. Wanakuzuia kwa sababu una vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho, na hakuna atakayeziona mbingu asipoacha mapambo. Uwe mwanamke uwe mwanaume, usipoacha mapambo mbingu hautaziona, hautaziona mbingu. Siku ya unyakuo, Roho Mtakatifu, hata kama umejaa Roho Mtakatifu unanena, Roho Mtakatifu atachomoka, utaachwa, yeye atakuwa shahidi mbele za Baba ya kwamba nilimwacha kwa sababu alikuwa na hichi na hichi na hichi na hichi. Na shetani, kila kitu ambacho kimetengenezwa hapa duniani kina mlinzi wake katika ulimwengu wa roho. Kama ni cha ufalme wa mbinguni kina malaika watakatifu, kama ni cha ufalme wa giza kina mapepo yanayolinda. Kwa hiyo siku ya mwisho lazima yakuvute, hautaondoka.
Kuingia ufalme wa mbinguni wakati ulikuwa unatumia vitu vya ufalme wa giza. Unasema umeokoka, lakini hautaki kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Unakufa kwa ajili ya vitu vya shetani, unapenda vitu vya dunia hii, hutaki kuacha. Bwana anasema uache, maana anakuja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na matunda ya matendo yake. Hakuna atakayeonewa huruma wala nini. Huruma iko sasa kabla hajaja. Piga magoti, tubu, ungama vitu vyako vyote, vitoe, vichome moto. Iwe nywele za bandia, tubu, acha. Kama ulikuwa unatumia uzazi wa mpango, tubu, acha. Ondoa njiti, tubu, acha. Omba rehema, Bwana atakusamehe. Lango la rehema limefunguliwa. Yesu Kristo ndiye lango la kwenda mbinguni. Omba sasa kabla unyakuo haujatokea. Unyakuo ukisha kutokea, hautaweza kuomba rehema ikakubalika. Neno uhai ulioko katika Biblia hautakuwepo tena. Nguvu iliyo katika neno lake, iliyo katika jina lake, iliyoko katika damu yake haitakuwepo tena. Muda ni sasa, wakati ni sasa, sio kesho wala kesho kutwa. Utakaposikia ujumbe huu, utakaposikia sauti hii, anguka kifudifudi, anguka sujudu, mwambie Bwana, nimekosa, nimekukosea. Uwe mwanaume uwe mwanamke, usijihesabie haki, usijihesabie haki. Hakuna mwanadamu mkamilifu hata mmoja. Usijihesabie haki. Sote tunajikwaa kwa kunena, kwa kuwaza, kwa kuona, kwa kusikia, kwa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 anasema mvae utu mpya, utu upya, umpokee Yesu Kristo, ukubali kuishi maisha matakatifu, ukubali kuusulubisha mwili wako, ukubali kuacha ule utu wa zamani na kuvaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Uwe utu upya, nafsi yako uioshe kwa damu ya Yesu Kristo, ujitakase, ujisafishe, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, uwe mtu wa kuishi maisha matakatifu, uwe mtu wa kuwaonea huruma wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uvue utu wako wa kale, vua makorokoro yote, mapambo, machukizo, roho ya uharibifu, uzinzi, uasherati, wizi, ulevi, ukahaba, uasherati. Vua uwe utu wa kale, vaa utu upya. Ondoa mapambo, machukizo katika vichwa, katika nywele, katika mikono, kwenye miguu, kwenye macho yetu, kwenye masikio. Toa mahereni, ondoa kila aina ya kitu ambacho kimetengenezwa katika dunia hii. Angalia vitu vilivyoko juu mbinguni, ingia rohoni, acha kuangalia vitu vinavyoonekana kwa macho. Tunatamani vitu vinavyoonekana kwa macho. Kumbuka hili, hapa duniani sio nyumbani kwetu. Muda sio mrefu tutaondoka, tutarudi nyumbani. Je, utakweli wewe umejipanga kwenda mbinguni au umejipanga kwenda motoni? Maana njia pana ni wengi waionao, lakini njia nyembamba ni wachache waionao. Maana njia nyembamba imesongwa, njia pana ni pana kabisa, na ndio hii njia pana. Vitu vya duniani, unapenda hichi, unapenda hichi, unapenda hichi, unapenda nywele za bandia, unapenda mawigi, unapenda masuruali mwanamke, unapenda viatu virefu mwanamke, unapenda wanaume, unapenda wanawake. Mwanamke anabadilisha maumbile yake, mwanaume anabadilisha maumbile yake, ushoga, unapenda vitu vya anasa, unapenda vitu visivyofaa, haumwabudu Mungu, unamwacha Mungu, unapenda vitu vya dunia hii, unampenda na Mungu wa dunia hii. Wakati Yesu Kristo alikwisha kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na uovu wetu, anasema kila atakayempokea atamgeuza, atafanyika kuwa mwana wa Mungu. Acha mwana wa Mungu, geuka, umrudie Bwana naye atakurudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unavifanya hivi, mtu umeokoka, unavaa mapambo, unasuka nywele za bandia, unaweka rasta, acha. Ile ni rada. Kuna pepo linasimamia hicho kitu ulichokiweka kichwani, ulichokiweka kwenye sikio, hiyo ulichokiweka kwenye shingo, hicho ulichokiweka kwenye kucha zako, hicho ulichokiweka kwenye kucha za miguu na mikono, umeweka mdomoni, umeweka kwenye kope, kwenye nyusi zako. Kuna pepo linasimamia. Hauwezi kujificha mahali popote. Utakachokifanya, angalia roho ya uzinzi ilivyokushika, angalia roho ya ukahaba ilivyokukamatilia, maana wanajua unachokiwaza. Ukitamani tu mwanaume wanakuletea mwanaume, kwa sababu wanaonekana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanawake wanaosema wanavaa zile zinaitwa skini. Ile skini mbele za Mungu unaonekana uko uchi, hata kama unavaa ndani, nje unavaa gauni refu mpaka miguuni, unaonekana uchi. Bwana Yesu asifiwe. Muache Bwana Yesu Kristo anarudi kumlipa kila mtu sawasawa na matunda ya matendo yake. Hatampendelea mtu, yeye ni Wa haki, ni mhukumu wa haki, ni mhukumu wa haki. Yeye ni mfalme wa wafalme, hatampendelea mtu. Matendo yako ndiyo utakayopokea matunda yake. Matendo uliyoyatenda ndivyo utakavyolipwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende kitabu cha Malaki, Malaki mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 15a. Malaki mlango wa pili mstari wa 15a. Malaki mlango wa pili 15a. 15a. Bwana Yesu asifiwe. Malaki mlango wa pili 15a. Neno la Bwana linasema, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Watu wote wanafahamu kabisa kamili. Hakuna mtu anayefanya hivi, anayevaa haya nguo fupi na usuka marasta ambaye ana ufahamu kidogo. Hakuna. Una ufahamu wako kabisa na unaelewa. Uache kuanzia leo. Bwana anataka ugeuke, umfuate yeye, umrudie yeye, naye atakurudia wewe. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapa 15a. Mjihadhari roho zenu. Hukumu iko njiani inakuja. Laiti wanadamu mngejua, tungejua, tungefunguliwa macho ya rohoni, tukaona muda uliobaki na hukumu na ghadhabu itakayokuja, tungebadilika sote, tungegeuka, tungeacha kutenda dhambi, tungemrudia Bwana, tungemwabudu katika roho na kweli, tungemsifu katika roho na kweli. Yesu Kristo anaona tunamrudia msalabani. Tunamrudisha kwa sababu gani? Tunaendelea kutenda dhambi. Roho ya Yezebeli imejaa kwenye majengo liliko jina la Bwana. Jina la Bwana linatukanwa. Shetani anamdhihaki Yesu Kristo. Anasema, angalia watu wako uliokufa msalabani kwa ajili yao, ulimwaga damu yao, lakini bado wanavitumia vitu vyangu, alafu wanasema wamekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawataki kufa kwa ajili yako. Bwana anataka tufe, utu wetu wa kale tuuzike, tuvae utu upya, tufanane na Kristo, tuzibebe chapa za Kristo, tufanane naye kama yeye alivyo mtakatifu, na sisi yatupasa kuwa watakatifu, wana wa Mungu. Bwana anataka tubadilike, anataka tugeuke. Mwanaume, roho ya uzinzi imekukamata. Mwanamke, roho ya ukahaba imekukamata. Machukizo, mapambo, roho ya mapambo. Yezebeli amelitawala kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana, wanawake, wanaume, Yezebeli amekamata kanisa. Hamtaki kugeuka, hamfikirii kwenda mbinguni, mnafikiria maisha hapa duniani. Maisha hapa duniani ni mafupi, mafupi. Imeandikwa siku za mwanadamu hapa duniani ni fupi, sio nyingi. Kwa nini mmesahau kwamba tunarudi nyumbani? Kwa nini mmesahau kwamba unyakuo umekaribia? Bwana yote aliyoyasema yamekwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2000 imekwisha kupita. Wafalme wa mashariki na magharibi, mashariki mto Frati umekwisha kukauka. Ramasaka ya ndorobosika. Yesu Kristo. Mto Frati umekwisha kukauka, wana wa Mungu. Wafalme watavuka kwa mashariki na magharibi. Unabii unatimia. Tunakwenda kufunguliwa muhuri, unakwenda kufunguliwa muhuri wa saba. Unyakuo unatokea, watu tunaondoka, tunarudi nyumbani. Huu mwili ndo kanisa lako. Kanisa la Bwana limetawaliwa na roho ya Yezebeli. Vua utu wetu, utu wenu wa kale, vaeni utu upya. Acha mapambo, acha mawigi, acha kusuka rasta, acha kuvaa nguo fupi, acha kuvaa mavazi ya bandia, hizo kucha za bandia. Ondoa vitu ambavyo Mungu hajaviweka, mavumbuzi yanayoleta mauti, mauti ambayo yanakupeleka motoni, haikupeleki mbinguni. Maana imeandikwa kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kufa ni faida pale unapoondoka ukaenda mbinguni, lakini inakuwa hasara unapoondoka ukaenda kuzimu, ukaenda jehanamu. Kuna mimba ngapi umetoa? Kuna watoto wangapi?
Yesu asifiwe. Walikuwa wanatamani kuja hapa duniani kumtumikia Mungu kama wewe ulivyo, kama wewe unavyoishi. Walikuwa wanatamani kuvuta pumzi kama unayoivuta. Mimba ngapi umetoa? Wengine tu wanapanga uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango wapi? Imeandikwa wapi? Mungu anasema nimewaambia kazaeni mkaijaze dunia. Sisi tunasema tunakuja kuzaa watoto wawili, watatu, wanne, tunaishia hapo, au saba, tunaishia hapo. Mungu amesema tuijaze dunia. Dunia imejaa. Mpaka Yesu Kristo anarudi anakuta dunia bado haijazaa. Mavumbuzi yaletayo mauti ya kiroho na ya kimwili. Hayo mashtaka tunaweka wapi? Umefunga uzazi. Kila ukikaa kama ni mke na mme, kila mnapofanya tendo la ndoa, zile mbegu zinazotoka ilikuwa inatakiwa awe mtoto, mnaandikiwa mashtaka kwamba mmeua. Ni sawasawa na yule aliyechukua upanga akakata kichwa cha mtu. Umeua. Ni watoto wangapi wewe uliyefunga uzazi umeua? Uje, Mungu ni kiziwi hasikii? Au mkono wake ni mfupi hawezi kuokoa? Yeye amesema ya kwamba Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana hujapunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Kwa nini mnamfanya Mungu kama mwanadamu? Kwa nini mnamfanya Mungu kama mtu asiyeweza kuokoa? Mungu ni Mungu mkuu sana, ameumba mbingu na nchi. Yeye ni yote katika yote, na anamsikia kila mwenye mwili. Unapopiga goti, anachokitaka tu uende ukiwa msafi, ujitakase, utubu dhambi zako, umwendee Mungu. Wewe uliyeweka uzazi wa mpango, unatumia sindano, unatumia madawa, si majira, unatumia njiti, toa, toa. Kama ulikuwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee Yesu Kristo ukatoe na uombe rehema. Toka ulipoweka huo uzazi wa mpango, hiyo njiti, ukaanza kutumia hayo madawa, hizo sindano, ni watoto wangapi umekwisha kuwanyonga, wamekwisha kuwa unahesabiwa. Utawakuta siku ya mwisho, utawakuta utakapomaliza muda wako, utawakuta usipotubu, utawakuta usipotubu na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, utawakuta. Unapokata roho tu hapa duniani ukatoka katika mwili, utawakuta wale watoto wanalia, wanadai haki mbele za Mungu, wanadai haki mbele za Mungu. Uliwaua kwa kutumia uzazi wa mpango, uliwaua kwa kutumia njiti, uliwaua kwa kutumia vidonge, uliwaua kwa kutumia sindano za uzazi wa mpango. Huo ni mpango wa shetani kuwakosesha wana wa Mungu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, fumbueni macho, fungukeni fahamu zenu. Nyie wanadamu, nani aliyewaloga? Mmelogwa na nini? Bwana anatoa taarifa na wajulisha watumishi wake. Anarudi, muda umeisha. Tujiandae, tujitakase, tujisafishe, tutubu mahali ambapo tulikuwa tumekosea, tutengeneze mambo ya familia zetu, mambo yetu sisi wenyewe. Lakini wanadamu ukiwaambia wako huku, wako huku, wanaangalia ya mambo ambayo yanapita tu. Bwana anarudi kweli kweli.